Naam kaka, mimi naitwa Salim, Muislamu.
Mimi Mkristo, nampenda Yesu sana.
We, asante, ubarikiwe. Unampenda Yesu sana. Na mimi nampenda pia Yesu kwa sababu alikuwa ni imamu msikitini na alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Na Waislamu wote ni mandugu.
Amin.
Asante. Sikiza, sisi Waislamu tunaamini Yesu ni nani? Patie huyo microphone. 3:45 Qur'ani.
3:45 kitabu cha Qur'ani.
Muonyeshe vizuri tunamwamini Yesu ni nani.
Yaani muhadhara leo umenoga sana, afu ndio siku ya mwisho sijaelewa.
Kwa sababu umetuuliza sisi Waislamu itabidi tu tuende kwa Qur'ani.
Basi huku 3:45 Qur'ani inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
3:45. Tunamwamini Yesu kama nani? Naam. Ehe.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema wewe Mariam
za kuzaa mtoto bila ya mume,
za kuzaa mtoto bila ya mwanaume, bali
bali kwa kutamkwa neno tu
kwa kutamkwa neno tu
litokalo kwake Mwenyezi Mungu
litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kukuambia zaa,
la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
la kukuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake
Jina lake ule mtoto utakayemzaa.
ni Masihi Isa ibn Maryam, mwenye heshima katika dunia, naye
Ehe, ehe, naam, ehe, ehe,
akhera ni miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Malizia 49.
49 tunaenda kwenye pointi, inasema hivi, na atamfanya mtume, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ehe, ehe, Mpe microphone.
Hicho ndio cheo chake.
Yesu sisi tunaamini amezaliwa kwa njia ya miujiza, hana baba, yuko na mama. Kama vyenye Adam aliumbwa kimiujiza, Adam hana baba wala hana mama, Hawa hana baba hana mama, lakini Yesu ameumbwa hana baba lakini yuko na mama. Yote ni miujiza ya Mungu, kama vile mimi na wewe tumezaliwa na baba na mama, lakini sio kwa ujuzi wao, ni kwa uwezo wa Mungu, ni kwa nguvu za Mungu tukapatikana. Lakini Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli, hawahusu watu weusi wala wa Kenya. Ametumwa, ni nabii wa Mwenyezi Mungu, tena Muislamu, lakini kwa wana wa Israeli kabila 12. Hiyo ndio imani yetu sisi Waislamu.
Na nikuulize,
Naam baba.
kwa nini ndiye alikuwa mtume peke yake ambaye alizaliwa bila mwanaume?
Asante. Na hapo na mimi naweza kukuuliza ndio na mimi nikujibu. Kwa nini naye Adam akawa binadamu peke yake kuumbwa na matope na hakuna mwingine?
Sasa unajua swali alijibiwi na swali lingine.
Swali pia linaweza jibiwa na swali lingine ili upate.
Nataka unijibu.
Ehe. Aya.
Si kuna mitume?
Naam.
Kuna mitume wale nane, wale wenye mnajua nyinyi Waislamu.
Mitume ni wengi, sio nane.
Wale wenye nane main.
Main ni watano, sio nane.
Sorry, ya watano.
Naam. Hebu kwanza hii nini itoke vizuri.
Mei ni 25.
Tuje tusukuma kidogo hivi.
Mwalimu 25.
Toka sasa. Iko sawa kabisa, wewe dereva kabisa.
Mwalimu 25.
Anauliza wale main wote ni 20, manabii ni wengi, kuna wale 25 wametajwa, tulia, kuna wale wametajwa 25 katika Qur'ani na kuna wale watano manabii wakubwa kabisa.
Ni wengi sana ndio. No, ilikuwa ni kupitia. Exactly.
Na nipata vizuri eh?
Yeah.
Sasa unauliza katika hawa manabii kwa nini Yesu akaumbwa bila baba lakini ako na mama?
Yeah.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka.
Anavyotaka.
Hauwezi kumuuliza, mpe huyo. Teremka Qur'ani, sikiza vyombo hivyo.
Aya, Qur'ani 21 23.
Sikiza 21 23. Hiyo ni mambo ya Mungu na hatuwezi kumuuliza Mungu. Ni sawa uniambie kwa nini mimi nimezaliwa kwa family labda maskini au nyeusi? Mbona sikuzaliwa kwa family ya Obama au sikuzaliwa kwa family ya kiongozi wa Kenya? Hiyo siwezi uliza Mungu, wala sijaandikia Mungu barua nizaliwe hapa ati kijijini. Kama ni mimi ningeulizwa ningeandika labda niseme nizaliwe State House. Hizo hauwezi muuliza Mungu. Sikiza Mungu anasemaje? Kwa nini Yesu azaliwe bila baba lakini yuko na mama? Mungu anasemaje?
21 23 Qur'ani inasema haulizwi Mwenyezi Mungu,
Sikiza, hiyo ni mambo ya Mungu. Mungu haulizwi.
anayefanya yote ni haki.
Yaani Mungu hawezi kumuuliza kwa nini Yesu amezaliwa bila baba na sisi wengine tunazaliwa na baba na mama. Hapana, yote Mungu anafanya ni ya haki. Na ndio unaona kuna mtu amezaliwa kwa familia ya utajiri, mwingine ya umaskini. Hiyo ni Mungu anafanya hivyo. Hakuna mtu anatuma application ama uzaliwe kwa kabila fulani, hauwezi kutuma application, hauwezi kwenda kuuliza Mungu kwa nini mimi nimezaliwa nikiwa Mkisii, Kwa nini Mungu? Mungu anafanya anavyotaka.
Hiyo ama
Wewe umejipata pale pale, Mungu amekuumba hivyo hivyo.
umuulize Mungu, mbona umemtuma Yesu kwa wana wa Israeli peke yake?
Ama uende ukamhoji Mungu, kwa nini umemtuma Yesu kwa wana wa Israeli peke yake, alafu Muhammad ukamtuma kwa watu wote? Ni Mungu anavyofanya anavyotaka. Na kwa nini we Mungu mimi huku niweka niwe wakati wa Musa? Mungu anafanya anavyotaka. Sisi ametuweka watu wa mwisho wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Patie microphone.
Kwa hivyo mnataka kutuambie tuamini Mohamed peke yake?
Tunaamini hawampe huyu Qur'ani 2:136. Ukiuliza umeuliza kama nimewaambia tuamini Muhammad peke yake, si ndio umeniuliza?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ehe.
Sikiza majibu yake Qur'ani 2:136.
Yaani ndugu yangu,
Tunaambia watu waamini nani? Yaani ukiuliza mimi nakupa tu majibu vizuri kwa utaratibu.
huwa tunafanya hivi kwa faida ya wote wanaotusikiliza.
Ili waelewe sisi imani yetu tunatangaza imani gani. Sikiza imani ambayo tunakuja kuambia watu waamini nini sasa.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim
Qur'ani 2:136.
136 inasema baada audhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, semeni nyinyi Waislamu,
Asante, ubarikiwe. Naam. Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu, na umetuuliza sisi Waislamu.
semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manaswara,
Tuwaambie Mayahudi na Wakristo, tuwaambie kitu gani?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Tunawaambia kitu ya kwanza, tumekuja kukutangazia umwamini Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, wala Mungu hafanani na chochote. Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Mungu hafanani na chochote. Malizia baba.
tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa,
Tunamwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa. Hii Qur'ani tunaambia watu waiamini. Teremka.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Sikiza, tunaambia watu waamini Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu ametumwa, na Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, na Ibrahimu ndiye amejenga msikiti wa Makka, ndiye amesimamisha zile nguzo zake za msikiti wa Makka, huyu Ibrahimu. Na pale Ibrahimu, pale Makka kuna mahali inaitwa makamu Ibrahimu, mahali Ibrahimu alikuwa akisimama akifanya ibada. Pale tena Makka utapata kuna kisima cha Zamzam. Ile kisima cha Zamzam ni maji aliyotoboa huyu Nabii Ismaili wakati ametengwa, ameachwa na mamake, mamake akawa amekosa maji ya kumpa mtoto, maji yakatoboka katika jangwa na yako mpaka leo. Kumaanisha Ibrahimu na watoto wake na wake zake wote walikuwa ni Waislamu, na hiyo hata wachungaji wanajua. Safiri baba.
na Ibrahimu na Ismail na Isaka
Na Ibrahimu na Ismaili tunamwamini. Isaka ndio mtoto wa pili wa Nabii Ibrahimu tunamwamini, na kizazi chake tunakiamini, na Yakubu tunamwamini,
na kizazi chake, na kizazi chake Yakobo, na walioteremshiwa Musa
na yaliyoteremshiwa Musa tunaamini kwa sababu Musa ni Muislamu, ndugu yetu Muislamu.
na Isa
Na yaliyopewa Yesu, tumekuja kutangazia watu wamwamini Yesu, waamini manabii hao. Malizia.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Hatufanyi nini?
Hatutofautishi baina ya yoyote katika hao, wote tunawaamini.
Sisi tunaamini manabii wote wa Mwenyezi Mungu. Yesu tunamwamini, Musa tunamwamini, Ibrahimu tunamwamini, lakini kutumwa kwao ndio tofauti. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli na tunaamini, na alikuwa nabii ni Muislamu tunaamini, lakini nabii aliyetumwa kwa watu wote ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini imani ya Kiislamu lazima uamini manabii wote. Ukikosa kuamini wewe sio Muislamu. Mpe mic.
Kwa hivyo juu Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli na Mohamed akatumwa kwa Waislamu. Hivyo alitumwa kwa Waislamu kwa sababu Mohamed sio wa Wakristo.
Muhammad hakutumwa. Asante. Ngoja kwanza. Muhammad hakutumwa kwa Waislamu.
Aha.
Muhammad alitumwa kwa hawa. Qur'ani 7:158. Sikiza habari. Muhammad hakutumwa kwa Waislamu. Muhammad ametumwa kwa hawa 7:158 Qur'ani.
758. Hao ndio sasa wametumwa kwao, sio kwa Waislamu. Sisi hata inasema hivi, sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sikiza habari. Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
enyi watu,
Sikiza, enyi watu, Mkristo ni mtu, Myahudi ni mtu, anaambiwa sema enyi watu.
enyi watu, enyi watu, hakika mimi
Enyi watu, hakika mimi Muhammadi.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote, mpaka jenga hapa mlioko wote ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama mjui.
Microphone. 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 Muhammad hajatumwa kwa Waislamu, Muhammad ametumwa kwa watu wote, hata wewe Ni mtume wako, ni vyenye hujui.
Okay, mi najua mtume ni mtume, lakini kama sisi wa Kristo, unajua mimi si Muislamu, mimi ni Mkristo.
Na mtume wako wewe Mkristo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ametumwa kwa watu wote.
Ndio alitumwa kwa watu wote, lakini alitumwa kwa wale wanaamini ya kwamba alitumwa kwao, kwa sababu kama sisi wa Kristo, ngoja nieleze.
Ngoja kidogo, ngoja eleza, alafu maliza haya, maliza.
Unajua ukininyamazisha mimi, unajua nasikiza.
Maliza.
Sisi wa Kristo tunaamini Yesu atarudi, na atakaporudi ndio tutaenda kwa Mungu sisi wote, si ndio? Na nyinyi pia Waislamu naamini ya kwamba Muhammad ndio mtume mwenye nyinyi mnaamini ya kwamba atawapeleka kwa Mungu. Juu sisi wote, wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo, sisi wote tunaamini kwa Mungu mmoja, si ni kweli?
Nakuja tu wewe malizia. Sio kweli, sio kweli, hatuamini kwa Mungu mmoja.
Tunaamini kwa Mungu mmoja ambaye aliye mbinguni. Kama yeye uko na Mungu mwingine sijui, lakini najua Mungu mmoja aliye mbinguni. Juu hatuna Mungu wawili.
Hatuamini kwa Mungu mmoja. Hatuamini kwa Mungu mmoja. Ndio nakujibu, ukiniuliza mimi nakujibu.
Yes.
Sisi Waislamu na Wakristo hatuamini kwa Mungu mmoja, kwa sababu Mungu yetu sifa zake ni hii Qur'ani 112.
Ehe, mnaamini kwa Mungu gani? Ehe. Ndio, ngoja kidogo.
Sikiza vizuri, hatuamini kwa Mungu mmoja, nitakuwa na kudanganya.
Sisi tunaamini kwa Mungu mmoja aliye mbinguni, aliyeumba kila mtu. Ndio tunaamini.
Sisi na sisi hatuamini.
Okay, kama kuna Mungu mwingine tofauti mnaamini yenye sijui, labda mniambie.
Ndio hiyo sasa tunakuambia Qur'ani 112 anza moja, kwa sababu tulia kwanza kabla hujasoma haya. Unajua natakanga nifafanue niweke watu wazi. Sisi Waislamu na Wakristo tumeumbwa na Mungu mmoja. Waislamu na Wakristo tumeumbwa na Mungu mmoja, lakini Waislamu na Wakristo hatuabudu Mungu huyo mmoja, kwa sababu Wakristo nyinyi mnaabudu Mungu ambaye yuko na mtoto. Sisi Waislamu tunaabudu Mungu hana mtoto. Nyinyi Wakristo mnasema Mungu ni watatu katika Mungu mmoja. Sisi hiyo imani hatuna. Sikiza Mungu wetu sifa zake, Qur'ani 112 anza moja.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema. Sikiza sifa ya Mungu wetu. Sikiza vizuri kaka. Sikiza, tulia sasa, vyenye nilitulia ukazungumza. Tunaambiwa Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake katika Qur'ani, sio watatu au wanne kama kaka yetu alivyosema, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo sisi hatuamini. Sisi tunaamini Mungu ni mmoja peke yake, hana mshirika wala hasaidiwi na yeyote. Ya pili,
Inasema Mwenyezi Mungu tu ndiyo anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Tulia. Sisi Waislamu hatuombi maombi tukisema yanapitia kwa jina la Muhammad, lakini Wakristo wakiomba wanasema kupitia jina la Yesu Kristo. Sisi hatuombi maombi ikipitia kwa yeyote. Sisi tunaomba maombi direct kwa Mungu, haipitii kwa nabii yoyote. Ndio nikakwambia hatuabudu Mungu mmoja. Tulia nimalizie. Sisi tunaabudu direct kwa Mungu na hatutegemei yoyote, tunategemea Mungu peke yake. Wakristo wengi wanasema wanamtegemea Yesu. Namna ulivyoniambia unategemea Yesu ashuke akuje ndio awachukue mwende. Sisi hatutegemei ati nabii atakuja kushuka atuchukue, hakuna hiyo. Tunategemea, tunagojea Mungu apige baragumu atuchukue yeye Mungu mwenyewe, sio nabii. Ndio nikakwambia hatuabudu Mungu mmoja. Malizia baba.
Inasema hivi, hakuzaa
Sikiza tena, huyu Mungu wetu sifa yake hakuzaa, wala huyu Mungu wetu hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa.
Kaka yetu ametuambia Yesu Mungu na Yesu alizaliwa, so haiwezi kuwa tunaabudu Mungu mmoja. Malizia mwisho.
Inasema hivi, wala
Wala huyu Mungu ambaye Waislamu tunayemwabudu.
hana anayefanana naye hata mmoja.
Sasa nyinyi mna imani mnasema Mungu alituumba kwa mfano wake. Sisi tuna imani Mungu hafanani na chochote. Yaani hufananishi Mungu na chochote. Hakuna binadamu anayefanana na Mungu wala hakuna kitu kinachofanana na Mungu. Mungu hafanani na chochote. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Na tukimwabudu kuna masharti, hatumwabudu hivi hivi. Kuna ibada ametuambia, ndio nikakwambia hatuabudu Mungu mmoja. 22:77 nikupe microphone.
22:77 kitabu kitakuwa na shaka ndani yake.
Angalia hata katika ibada anatuagiza tumwabudu namna gani? 22:77.
Inasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, aya yake ya 77 Allah anasema hivi, 77 inasema, enyi mlioamini, salini,
Naam. 77. Sikiza, tunapoabudu Mwenyezi Mungu, Mungu anatuambia tusali.
rukueni
Katika kusali tunaambiwa turukuu, tunakaa namna hivi. Tukienda msikitini utaona watu wakirukuu namna hivi.
na sujuduni.
Na tunasujudu, tunapeleka Zetu za uso kwa mchanga namna hivi. Ehe.
Inasema na muabuduni Mola wenu.
Mungu anatuambia wakati tunasujudu ndio tunamwabudu Mola wetu. Ehe.
Mfanyeni mema ili mpate kufaulu.
Mpe microphone. Lakini nyinyi hamfanyi hivi. So hatuwezi kuwa tunaabudu Mungu mmoja.
Unajua nimekuuliza swali moja, umejibu 100. Mimi nimekuuliza swali moja tu.
Gani?
Nimekuuliza ama nimesema ya kwamba sisi tunaabudu Mungu mmoja na nyinyi mnaabudu Mungu mmoja. Ukaniambia mnaabudu Mungu mmoja. Ungeniambia unaabudu Mungu mmoja peke yake na Mungu wako ni gani? Kwa sababu Mungu ni mmoja tu. Ule Mungu. Na hata nikuulize swali, kama mnaabudu Mungu mmoja ambaye ni Allah venye mnasema, huyu Muhammad anaingililia wapi?
Asante. Muhammad anaingililia hapa, mpe huyu.
Ngoja kidogo, kwa sababu sikiza, wacha nimalize.
Ndio nikujibu.
Unajua unanipeleka mbio. Unajua nataka tuelewane sisi.
Wacha nikupeleke polepole.
Umesikia? Unajua unanipeleka mbio sana, ndio nikukubali. Siwezi kukubali hivyo hivi kwa sababu sisi wote venye tuko hapa tunapumua hewa moja.
Wala sijakwambia unikubali. Naam. Naam. Kabisa.
Hewa moja ambaye imepeanwa na Mungu ambaye ni mmoja.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kama unasema Yesu
Naam.
hatufai kumfuata.
Naam.
Sikiza, mimi ngoja mseme Unajua sisi wa Kristo tusimfuate kulingana na sisi sasa venye mnasema tusimfuate, kwa sababu hapo kale karibu miaka 60,000 iliyoisha, for example, Mungu alikosana na wanadamu.
Wewe uliza Naam. Naam. Mungu mwenyewe akakosana na binadamu.
Yeah. Yes, sikiza tu nikuelezee.
Hiyo mimi sijui kama Muislamu.
Wewe hujui ndio nakwambia, kwa sababu hujui lazima nikueleweshe.
Na unipe ushahidi, manake sijaiona mahali Mungu amekosana na binadamu.
Nyinyi walikosana, ndio maana Yesu akakuja duniani. Yesu alizaliwa lini kulingana na Biblia yenu, yaani na Korani?
Haijasema date. Haijasema date.
Alizaliwa lini? Unajua approximately alizaliwa yeye ni nabii wa namba ngapi?
Yeye ni nyuma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla Muhammad hajakuja Yesu alizaliwa.
Kwa hivyo mnaamini Muhammad ako
Muhammad alikuwa na amekufa, amezikwa Madina.
na mnaamini ya kwamba Yesu atarudi.
Yesu sisi tunaamini atarudi Waislamu.
Kwa nini Muhammad hawezi rudi?
Hiyo sasa ni ya Mungu.
Ni swali nauliza, mnijibu.
Asante. Mpe huyu.
Munijibu, nataka nijue kwa sababu mtume ambaye mnasema ni is the last prophet ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam venye mnamuita.
Mpe huyu. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Na kwa nini yeye ni the last prophet?
Kabisa.
Kwa nini yeye hawezi rudi?
Kwa sababu
Na uniambie reason ya kwamba kwa nini Yesu atarudi.
asante.
Na nyinyi kwa nini mnamwamini Yesu atarudi? Reason kwa nini yeye ndiye atarudi?
Asante, mpe huyu. Umeuliza swali nzuri. Kwanza ukiniambia nikueleze kwa nini Yesu arudi asirudi Muhammad, hiyo ni mpangilio wa Mungu. Na hatuwezi uliza Mungu kwa nini ulipangilia hivi. Mungu anapangilia anavyotaka. Lakini kabla sijamaliza hiyo, umeuliza tunaabudu Mungu mmoja, Muhammad anaingilia wapi? Hiyo uliuliza, lakini hukutaka nikujibu. Muhammad anaingilia hapa. Muhammad hatumwabudu kwanza, lakini Muhammad cheo yake ni hii 48:29 Qur'an.
48:29 Qur'ani inasema hivi.
Alafu Yesu akirudi, anarudi akiwa imamu, tena anaswalisha msikiti. Inajulikana vizuri. Tena anakuja kutoa mambo mengi sana na kuvunja vunja misaraba, kwa sababu kuna watu waliomwekelea mambo ambaye hakumaliza mishoni yake. Akirudi kwa imani yetu ya Islamu, anavunja vunja misaraba na nguruwe anaziua, kwa sababu kuna watu ambao walidanganyana Yesu mambo ya misaraba. Ndio anarudi kwa kazi yake hiyo, anamalizia kazi yake, kwa sababu alikuwa anataka kumalizia kazi, watu wakataka kumuua na nini, Mungu akamnusuru. So hii ni mpangilio wa Mungu. Kwa nini Ibrahimu asirudi? Ibrahimu alikuwa ni rafiki wa Mungu, lakini Mungu ana mpangilio yake na ndio amepangilia namna hivyo. Lakini Muhammad anaingilia wapi kwa Waislamu? 48:29 Qur'an.
48:29 Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kumbe Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu, yeye anaingilia ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na kwa nini sisi wa Afrika tunamwamini? Tusiamini sisi ni wafuasi wa Yesu, kwa sababu Yesu alipotumwa alikuwa na wanafunzi 12, wote walikuwa ni Waisraeli na wakirepresent kabila za Waisraeli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja alichukua katika wafuasi wake kuna watu weusi akijulikana kama Bilal, akirepresent wa Afrika.
sallallahu alaihi wasallam. Ibn Rabah kabisa.
Kwa sababu ametumwa kwa watu wote. 25:51 Qur'an.
25:51 Qur'an. Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Safiri.
Bismillahir rahmanir rahim.
Asante.
25 aya yake 51.
Kabisa.
Allah anasema hivi.
Naam.
Nimepata mwalimu anasema kama tungelitaka,
kama Mungu angelitaka
tungewapeleka katika kila mji mwonyaji wao,
angepeleka kila mji mwonyaji wao, lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini?
Kwa watu wote.
Ndiyo sababu tunaambia Wakristo wamfuate Muhammad, kwa sababu Muhammad ametumwa kwa watu wote. Lakini Yesu alipokuja, Yesu anasemaje? 15:24 Mathayo. Yesu mwenyewe anawakataa watu wengine, anachukua wana wa Israeli peke yao.
15:24 Mathayo, Akajibu
Lakini Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu weusi na watu wa rangi yote, amewaweka included pamoja. Na ndio unaona katika Uislamu hakuna cheo wala mdogo. Akija governor na ni Muislamu, kwa mfano acha nitumie mtu kama Badi kwa sababu ni Muislamu, ni mkubwa hapa Nairobi, akija msikitini hapa apate watu wamefunga sala, anaswali pale nyuma. Hakuna ati yeye ni mkubwa ati aletewe nafasi mbele. Na kwa msikiti hakuna siasa. Siasa tolea kwenda ukafanyie huko nje, kwa sababu pale ni nyumba ya Mungu na wote tuko sawa. Yaani Uislamu peke yake ndio dini imeweka watu wote sawa. Muislamu akifa rais na ni Muislamu, anazikwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, hazikwi na sanduku ya laki sijui saba nini, hakuna. Na masikini akifa hapa kwa Jenga anazikwa na hiyo hiyo sanda 350 itaifiki 1000.
ya 350.
Wote wanawekwa level moja, kwa sababu hakuna hiyo mambo ya ukubwa wako ni kwa ofisi yako. Kwa Mungu yule ambaye anaonekana mkubwa ni yule mcha Mungu zaidi kuliko mwingine. Safiri baba.
15:24 akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, Yesu mwenyewe ndiye amekataa, anasema mimi Yesu sijatumwa isipokuwa, ukisikia ila, isipokuwa kwa kondoo
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio tunawaambia Yesu asaa watenga, anasema yeye ametumwa kwa Waisraeli na ndio haki yake. Na ndio unaona leo wewe nikikwambia nizungumzie maneno mawili ya Yesu huwezi jua, lakini mimi tunazungumza lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ametumwa kwa watu wote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini hata mchungaji wako mwambie maneno mawili, Yesu alipozaliwa aliitwaje jina lake original hajui, kwa sababu jina Yesu ni Kiswahili, jina Jesus ni Kizungu. The original name ni gani? Mpe mic.
So unataka kunielezea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa watu wote mpaka mimi.
Sallallahu alaihi wasallam Naam, kabisa, mpaka wewe kabisa.
So for example, mimi ni Mkisii.
Naam baba,
Kwa nini hatukutumia mtume wa Kisii?
asante.
Kwa sababu sisi wa Kisii hatuwezi tukaelewa Kiarabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam venye unasema yeye alitumwa ni Mwarabu, anaongea Kiarabu.
Naam.
Wakati huo hakukuwa na masomo, tuseme for example. Hakuna mtu alikuwa angeweza kusoma Kiarabu. Kama sasa hapa naona umeandika Kiarabu. Hizo vitu zimeandikwa hivi.
Asante
Mnataka kutuelezea kwamba Yesu umetuondolea kabisa, umesema yeye ni wa Israel.
kabisa. Sio mimi, Yesu mwenyewe ndiye amejiondolea.
Wamesema ni wa Israel, si ndio? So ndio nataka kukuuliza, kwa hivyo sisi watu wengine weusi, Wakamba, mpaka wewe unajua wewe ulikuja ukajiunga na Waislamu, wewe si Mwarabu.
Biblia ndio imesema. Kama mimi, mimi mweusi, mimi sio Mwarabu, mimi sio Mwarabu kabisa.
Wewe si Mwarabu wewe. Ulikuja ukasoma, unajua umesoma.
Nafasi iko njoo.
Wewe umesoma ukaelewa Kiarabu.
Hapo hivyo ondokeni. Kabisa.
So unataka kunielezea
Kama vyenye wewe ulisoma ukaelewa Kiswahili.
sio Kiswahili, mimi ni Mswahili, mimi ni Mbantu. I'm a Bantu speaker. Yeah, mimi ni Mbantu.
Haukusoma shule.
Mimi hata kama nilisoma ya kuongezea, lakini mimi ni Mbantu.
Ulisoma Kizungu?
Mimi si Mjaluo.
Ulisoma Kizungu?
Kusoma Kizungu, si mimi naongea Kiswahili saa hizi. Sijaongea Kizungu.
Anauliza tu, ulisoma Kizungu?
Nilisoma Kizungu niweze kuelewa vitu zingine. Ndio nasema wewe sio Mwarabu, wewe ni Mkikuyu.
Alafu haya. Kabisa. Kabisa.
Si ndio? Ulisoma Kiarabu.
Kabisa.
Kwa nini hawakuleta Njuguna wa kwenu huko mwenye atakuletea maneno ya Mungu?
Naam.
Wakakuja wakaandika kwa Korani ya kwamba aliletea watu wote.
Naam.
Si aliletea watu wote Waarabu.
Asante.
Sisi watu wengine weusi tuko wapi?
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha tutoke duniani?
Asante sana.
Yes, hivyo ndio nataka kuniambia, kwa sababu kulingana na Quran takatifu tuwezi dharau juu ni kitabu cha Mungu.
Swali yako nzuri. Naam. Kabisa. Hata Biblia takatifu ndio imeandikwa.
Yes.
Hatuwezi dharau.
Unataka kuniambia Yesu alikujia Waisraeli na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikujia Waarabu?
Kabisa ndio imeandikwa. Naam.
That is Hapa kulingana na hapo mmenisomea mkanipa.
Uliza.
Unajua hii ni kitabu imeandikwa na inaweza kuwa imekuwa manipulated. Ndio sisi tuingie ndani because we were not there.
For which benefit?
But for the benefit ya mimi na wewe weusi tuweze kujiunga na Waarabu. That yes.
Tulia kidogo, tulia kidogo. Kwanza nataka nikupe kitu moja. Wewe ukiwa Muislamu au usiwe Muislamu huna benefit kwa Mwarabu, kwa sababu kwa Waarabu wako Wakristo, wako atheist. Mwarabu ni lugha yao, kuna wale atheist na nini, hao ni kabila. Pili, ukiwa Muislamu hauna faida ati umeletea mtu fulani. Kwa sababu kwa mfano Uislamu haiko kwa sababu ya manufaa ya mtu. Kwa mfano kama wazungu, mfano nakupa mfano, wamefungua kanisa yao, tutumie moja hivi kama SDA iko Michigan, America. Watu wakitoa sadaka hapa, lazima sadaka ifike headquarter. So wana benefit ya kupata zile sadaka ndio wakuze economy yao. Lakini katika Uislamu hakuna sadaka inatolewa hapa inapelekwa kokote. Sadaka unaambiwa kwanza upee yule mtu unayetaka.
Achana na sadaka kwanza.
Tulia, ndio nakupa mfano kwa sababu wewe umeniambia tuwe manipulated tufuate Waarabu. For what benefit? You are not benefiting anything to Arabs.
You benefit to them for the reason wewe for example wewe ni Mkikuyu, si ndio?
Kwa nini? Kabisa.
Wapi Korani yenye imeandikwa kwa Kikuyu?
Iko tafsiri. Hii ni tafsiri ya Kiswahili, mpe huyu.
Tafsiri. Hiyo ndio ni tafsiri ya Kiswahili.
Yeah.
Wewe unaweza omba Kikuyu kwa Kiislamu kama mimi naweza omba Kikisii, Kikristo. Kuna mahali kanisa yote pale kwenu ya Kiambu yenye naomba Kikuyu ya Kiarabu.
Asante sana. Umenieleza vizuri. Kwanza katika maombi unaweza omba Mungu kwa lugha yoyote.
Sasa ya
Tulia, tulia na kujibu. Kwa nini itumike Kiarabu? Ni kwa sababu Kenya tuko lugha 42. Kwa mfano uko hapa Jenga, nimeingia msikitini, nimeongea lugha yangu ya Kikuyu, na hapa kuna Mborana na Mkisii, hataelewa ninachozungumza. Lakini ukizungumza Kiarabu kila mtu anaelewa, so ile inakuwa ni lugha moja ya watu wote. Tulia na kujibu vizuri. Lakini kuomba Mungu ukiwa peke yako unaweza tumia lugha yoyote. Pili, wewe huwezi kusema ni mfuasi wa Yesu kwa sababu hakuna Biblia imeandikwa kwa lugha ya Yesu. Yesu aliongea lugha gani? Kwa mfano
Kihibru.
Kihibru. Unajua Kihibru wewe?
Siwezi ongea Kihibru juu
Sasa unajuaje ile uliletewa ni fake ama ni original?
mimi si Mhibru, mimi ni Mkisii.
Ndio nauliza swali.
Siwezi ongea Kihibru.
Kabisa. Kuna nabii alikuja Mkisii.
Yeah?
Kuna nabii Mkisii.
Hakuna, that is why tunamfuata Yesu. Yeye ndiye aliletewa.
Unafuataje Yesu ambaye aliongea Kihibru hakuongea Kisii? Ulijuaje haya maneno ni Yesu aliongea wakati wewe hujasoma Kihibru?
Tunaamini ndio unajua mahali tunakuja ni kwamba unataka kutuelezea ya kwamba Mwenyezi Mungu alitutumia Muhammad kama the last prophet.
Kabisa. Kabisa.
Ndio nimekuuliza hivi. Muhammad ni Mwarabu, si ndio?
Kabisa.
Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sikiza, mimi ninaongea kama Mkristo, wewe nyamaza, mimi niongee.
Oh.
Unajua usinyamazishe, mimi ni Mkristo. Eh? I'm a Christian.
Okay. Asante.
Jesus is the Son of God.
Ni son of God.
Yeah, on my side, okay?
What about Oh.
Na hakuzaliwa na mama yake hakuwa kwa mimba na mtu yoyote.
Yeah. What about Mary?
Umesikia?
Mary is the mother of the Son of God. Yeah? Is that true?
Is the passage. Ye, hapo ndio Yesu alipitia juu. Ndio nyinyi wanadamu vichwa ngumu muelewe, lazima angezaliwa kama mtu.
Ndio nauliza.
Yes.
Kabisa kabisa ndio nauliza hivi. Alienda maternity kujifungua mtoto. Ni nani?
Yes, ndio muelewe.
Ni nani aliyejifungua?
Ni Mariamu.
Asante. So Mariamu akiona Yesu anamuita mtoto wake ama amuiti mtoto wake?
Alimkataa wakati alienda miaka 12 kanisani, akamwambia enda wewe na watu wenu mkae niko kwa nyumba ya babangu.
Swali nauliza ndogo. Nani alinyonyesha Yesu?
Kunyonyesha ina shida, hata mtoni. Sikiza, ngoja nikwambie, kuna maji ya Nairobi Water. Sikiza.
Aya, malizia alafu uulize swali yako.
Sikiza nikuelezee.
Ni sawa kuelewa.
Unajua unataka nikusikize mimi usinisikize.
Ni sawa kupa nafasi.
Kuna maji ya Nairobi Water.
Naam.
Tunaikunywa Njenga, inakunywa Machakos, inakunywa kila mahali.
Naam. Naam. Naam.
Na yote ni maji ya Nairobi Water.
Naam.
Umesikia?
Aha.
Yote itabaki kuwa maji.
Naam.
Aya, mimi mwanaume au wanawake wote wako hapa naweza wapea mimba na watoto wote wataitwa wangu.
Kabisa. Kabisa.
Hiyo ni example.
Kabisa.
Umesikiza? So Mariamu kuzaa Yesu imaanisha tu ni mtoto wake.
Oh, kumbe hata wanawake kuzaa sio watoto wao.
Yeah,
Kumbe hawa wanawake ni chombo tu.
Kwa nini basi?
So wanawake mnafaa mjue katika Ukristo hamna haki ya watoto, lakini wanawake asio vita, si
Ngoja, kama ni sikiza, hiyo ni kwanza kuleta vita. Hiyo ni vita unaleta. Hiyo ni example nakwambia.
angalia, huwezi toa example ambayo ni wrong.
Hakuna kitu kama hiyo.
Wacha kudharau wanawake.
Sikiza. Hiyo ni example. Hiyo ni example nataka kuuliza.
Sasa huwezi toa example mbaya useme ati mwanamke hana haki ya mtoto.
Okay. Ako na haki.
Mwanamke ana haki ya mtoto kwa sababu 23 chromosome za mwanamke na 23 chromosome za mwanaume ndio zina make a child. So mwanamke ana haki ya mtoto, mwanaume ana haki ya mtoto.
Okay. Unajua ni kulingana na swali.
Tulia. Sasa swali yako iko hivi, Mariamu ana haki ya mtoto kwa sababu 23 chromosome ni mtoto wake.
Ako na haki kama mama. Ako na haki kama mama.
Ni mama ya huyo mtoto.
Lakini atakapofika miaka kama sasa wewe uko hapa, mamako maybe ni Mkristo. Na wewe uko na haki yako ya kukuja kwa Muislamu.
Kabisa, lakini mamangu nina haki kwake kabisa.
Uko na haki ndio, lakini uko na haki zako wakati umefika miaka.
Lete sasa swali tupasue kwa Yesu mwana wa Mungu.
Eh?
Wapi imeandikwa Yesu mwana wa Mungu?
So kwa Yesu, eh?
Wapi imeandikwa?
Kwa Biblia Yesu ni mwana wa Mungu.
Sehemu gani?
Eh?
Sehemu gani?
Wewe unajua hii mlikuwa mnauliza.
Tulia.
In Matthew, the genealogy of Jesus Christ.
Matthew ngapi? Ngapi?
Genealogy, angalia genealogy of Jesus Christ.
Muulize akupe hiyo andiko.
Mahali Yesu ametokea.
Matthew ngapi akupe andiko?
Mathayo, anzia Mathayo uteremke.
Ngapi?
Yesu mahali ametoka.
Wapi mwana wa Mungu?
Andika.
Isiwe tunazungumza na hakuna. Alafu msije mkadharau wanawake. Wanawake sio chombo.
Swali.
Katika Uislamu mwanamke ana haki zake kabisa.
Mathayo, andika. Fungua Mathayo.
Manake mwanamke sio mtu mmoja. Unajua hiyo ilikuwa fikra wazee wetu zamani wakati hatujajua vizuri ati mwanamke ana haki ya mtoto. Mwanamke ana haki ya mtoto kwa sababu kwanza anabeba ule mtoto miezi 9 na anashughulika na ule mtoto.
Ndio hiyo basi. Soma. Kuanzia moja.
Sasa moja anzia mpaka ngapi atuambie?
Anasema Mathayo tuanzie 1. Sijui mpaka ngapi maana leo sina bando.
Maanake kaka yetu mzuri anasema Yesu mtoto wa Mungu, lakini anamtoa Mariamu ili Mariamu asiwe Mungu mwanamke. Lakini hawajajua, wanasema kuna Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa nini kuna Mungu Baba hakuna Mungu Mama na kuna mtoto? Imani ilikuwa ni ya Warumi, walikuwa wanaamini Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto. Na ndio ukienda na wale wako hapa, kwanza nataka niweke challenge moja.
Ai.
Unajua, tulia, nataka niweke challenge moja. Unajua kuna watu ambao ni wa Roman Catholic wako hapa, na nikiongea uongo watasema nimeongea uongo. Katika Roman Catholic kuna kitu inaitwa catechism, kitabu ambao unasoma unasema Mariamu Mtakatifu, mama wa nani? Mama wa nani? Sasa msije mkaona ati tumepitia juu juu, hatujasoma hiyo kitabu. Kitabu kinasema Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Kwa nini Wakatoliki wakaandika Mariamu ni mama wa Mungu? Kwa sababu ni imani ya Kirumi, kuna Mungu mama. Lakini hao wengine walipokuja wakaona watu watajanjaruka, wakaondoa Mungu mama, wakaweka Mungu Roho Mtakatifu. Muulize mpaka leo Mungu Roho Mtakatifu nani? Hawezi kukujibu. Sikiza habari we, safiri andiko.
Yaani kweli imeingia.
Unajua ni vitabu vimeandikwa na watu wanaangalia video na wanajua ni Roman Catholic, na nimetaja, wanasema Maria Mtakatifu mama wa Mungu, na hiyo kitabu iko, huwezi kataa vitabu.
Inasema
Na hao ndio waanzilishi wa Ukristo. Safiri wewe.
anasema tuanzie kitabu cha Mwanzo cha Mathayo 1.
Nataka hiyo andiko, Yesu mtoto wa Mungu.
Tutamaliza bucheri hapa. Inasema hivi, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi.
Kumbe ni mwana wa nani?
Wa Daudi.
Daudi ndio Mungu.
Haya, chukua hii.
Okay, mwana wa Daudi.
Nimeuliza andiko inasema hivi.
Sikiza, hiyo ni familia, huo ni ukoo wa Daudi. Kama ukoo wa Njuguna, mahali Yesu alitokea, ile familia alitokea.
Kumbe Yesu ako na familia na mimi niko na nini?
Sikiza.
Kumbe mimi na Yesu,
Mahali alitokea, sikiza, mahali alipitia.
kwani mimi si hata mimi nilipitia?
Mara ya kwanza nimekuambia kwamba Yesu alikuja kama mwanadamu, ndio tumwamini na tumuelewe.
Alikuja akitoka wapi?
Alizaliwa kupitia mwanamke kama mwanadamu
Ngoja kwanza tusiende mbio. Alikuja akitoka wapi?
kutoka mbinguni.
Mbinguni alitoka kwa nani?
Alitoka kwa Mungu.
Wewe ulitoka kwa nani?
Nilitoka kwa Mungu.
Kumbe wewe na Yesu mlitoka kwa nani?
Exactly, nilitoka kwa Mungu.
Na wewe ni mtoto wa Mungu?
Kwa nini mimi sikuzaliwa na Maria?
Nauliza wewe ni mtoto wa
Yeah, mimi ni mtoto wa Mungu kupitia mwanadamu.
Kumbe Njenga tuna mtoto wa Mungu.
Yes.
Qur'ani 471 wewe msomaji wewe.
471.
470. Kumbe sikuwa najua.
Taratibu, taratibu mwenye gari.
Kuja tu pole pole baba, nafasi iko nzuri.
Taratibu sana.
Kumbe sikuwa najua Njenga kuna watoto wa Mungu. Mimi mnatung'ang'anishia Yesu peke yake.
Tupisheni gari kwanza. Tutoe miguu barabarani, gari kwanza ipite.
Haya. Gari vile vizuri.
Mtoto wa Mungu. Kwa hiyo leo hapa kuna kazi.
Kumbe Njenga leo tuko na mtoto wa Mungu. Na kitambulisho yake haijaandikwa fulani Momanyi mtoto wa Mungu. Imeandikwa Momanyi mtoto wa fulani. Sikiza sasa wewe.
471.
470. Naona huyu kijana naye ameanza kuinua mkono sasa. Anaona jahazi linazama.
Wako wengi eh?
Ndio linazama hivyo. Sikiza. Tukitoka kwa Mungu sote tumetoka kwa Mungu. Hata umbwa imetoka kwa Mungu, nyoka imetoka kwa Mungu, kila kitu kimetoka kwa Mungu.
Kabisa.
Sisi ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai, kinachozaa ni kiumbe.
Wa Mungu.
Ndio unasikia mwanamke amezaa. Sikiza habari 471.
471 Qur'ani.
Naona kijana amechemka.
Yaani raha leo raha.
Tulia kwanza nimalizane na huyu. Huyu lazima nimalizane naye huyu. Kwa sababu kwanza asajua Yesu hajatumwa kwa watu weusi, hiyo tumemaliza. Asajua Muhammad ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote.
Watu wote. Tena anasema
Hiyo asajua kabisa.
vizuri sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi wasallam. Asante, ubarikiwe sana.
Sana.
Asajua Mungu ni mmoja, sio wawili au watatu.
Inasema hivi:
Sikiza habari sasa kuhusu wanadamu.
enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu.
msiongee mambo kuhusu Mwenyezi Mungu. Naona anapiga simu, acha kwanza amalize. Aya,
Hapo sawa sasa. Wacha nirudie. Inasema hivi: enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya ukweli.
ila yaliyo kweli.
Ukizungumza kuhusu Mungu, zungumza maneno ya ukweli. Maliza.
Masihi Isa mwana wa Maryam,
Yesu Yesu mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu, mtoto wa Mariamu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na ni kiumbe.
Sikiza, na ni kiumbe. Jesus is a creature. Vyenye wewe ni kiumbe, wewe sio mtoto wa Mungu, wewe ni kiumbe cha Mungu. Ndio Mungu anaitwa muumbaji, haitwi mzazi, anaitwa Mungu muumbaji. Sisi ni viumbe wa Mungu. Kuku ni kiumbe cha Mungu, kondoo ni kiumbe cha Mungu, na sisi ni viumbe wa Mungu. Malizia.
Inasema ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu
Ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu
alilompelekea Maryam, na hivyo na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
na ni roho Sikiza, Yesu ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu. Malizia.
kama roho zingine.
Kama roho nyingine, roho yangu imetoka kwa Mungu.
Basi
Tulia, tulia hapo kwanza, amesema tutulie. Ngoja, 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 mpe maiki, maiki.
kwa roho amependa roho hao.
Alafu huyu anyamaze tafadhali. Tunaenda
Hiyo roho, umesikia hiyo roho mahali imetoka?
imetoka kwa Mungu.
Imetoka kwa Mungu.
Roho yako imetoka kwa nani?
Imetoka kwa Mungu.
Ngoja kwanza, twende pole pole. Mimi nani slow lana.
Lakini hii inasemwa ni ya Yesu, si yangu.
Rudia, maliza.
Umesikia?
Hata yangu imetajwa hapo.
Yako haijatajwa, ni Njuguna bwana.
Imetajwa, sikiza.
Inasema hivi na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu
Na ni roho na ni kiumbe. Yesu ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu
aliyompelekea Maryam, na ni roho
Sikiza, na Yesu ni roho
iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu
iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kama
kama roho zingine
roho zingine, kama ya yangu na yako wewe Kisii na ya Mkamba, zote roho zimetoka kwa Mungu.
na yangu zote zimetoka kwa
Tulia, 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 tulia.
wamefurahi.
Kuwa mpole, nataka tuende naye pole pole, mpe mic
Ndio nikuambie Sheikh, wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo.
kabisa. Kwa kusema
Sio kwa kusema mimi ni Mkristo. Kwa imani, mimi naamini kwa Ukristo.
hakuna andiko ina. Asante,
Unajua mimi unajua sijakuambia wewe sio Muislamu.
asante,
Amini dini yako kwa sababu hiyo ndio dini yako. Mimi naamini mimi ni Mkristo.
asante,
Wewe fuata imani yako na mimi nifuate imani yangu, tukutane kwa Mungu.
asante, asante,
Yeye ndiye atakata peke yake.
asante. Mpe wewe. Ukweli unapofika Inabaki ni hiyo, kwa sababu asajua hii ukweli umefika. Anasema Mkristo abaki na Ukristo, na ungeambia missionary wasikuje basi Afrika, wangebaki na Ukristo huko, si tubaki na imani ya wazee. Asante sana. Ukweli hauwezi upinga. Asajua roho zote zimetoka kwa Mungu, kwa sababu hata roho ya umbo imetoka kwa Mungu. Hata roho ya umbu, ile umbu unauanga usiku imetoka kwa Mungu. Roho zote zimetoka kwa Mungu.
Lakini pia nimempongeza huyu bwana, nimempongeza sana.
Asante, mzuri ana mstaarabu.
Kwanza alisema Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam. Anajua, mimi najua tatizo nini. Anaona tu labda kule nyumbani. Unajua si saa zingine watu wengine wanaona ukikuwa Muislamu unaambiwa kashamba hapa hautapata. Unaona eh? Sasa ukiambiwa urithi upate tu kwa sababu umehamia huko, watu wengi wanaogopa hilo, lakini ukweli unaonekana kwa macho. Unajua ukweli huwezi ficha, ukweli unaonekana, lakini watu wengi wanaogopa kule nyumbani na labda anaona ndio hivyo, lakini Mungu amuongoze.
nampongeza sana.
Haya, sijui nani mwingine.
Kuna huyu kaka
Huyu wa mwisho alikuwa anainua mikono sana, na kuna mwingine amesimama pale, yeye hataki kukaa, na dakika naambiwa imebaki dakika 2.
sasa wacha tumpe kaka wangu huyu, ako na ndevu nyeupe naye kama zangu, nafikiri ako na hekima huyu.
Naam, na sijui kama kuna mtu anataka kusilimu. Kusilimu ni free, na kusilimu ni maneno mawili.
Ikiwa
Unaamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unaamini manabii wote wametumwa na Mwenyezi Mungu.
tupishe gari tafadhali, tutokeni barabarani, tupishe gari taratibu tu,
Yaani imani ya Kiislamu yo kaka, yaani imani ya Kiislamu ndio hiyo. Na tukimaliza hapa, kuanzia kesho kutwa tutakuwa hii msikiti ya pale chini kwa geti. Manake hii kijiji lazima watu tuwafikishie ukweli, wasije siku ya kiyama wakasema hatukuwaambia ukweli ndio huu, wasije wakaunguzwa na moto wa jahannam wakasema tuliishi na Waislamu lakini hawakutuambia kama Muhammad ndio nabii wetu.
taratibu tu.
Na hakuna dini inathamini wanawake duniani kama Uislamu, na hiyo hakuna mtu anaweza challenge. Dini ambayo inathamini mwanamke ni Uislamu, kwa sababu ukiangalia saa hii kuna mama anauza mandizi pale, mandizi iko na ngozi. Yaani hiyo mandizi akitoa hiyo ngozi aiweke hapa, alafu hizi zipitie pitie, hakuna mtu atanunua. So mwanamke ni kitu nzuri, anafunika vizuri na heshima yake.
Dhahabu.
Na kwa Waislamu wanawake wanarithi mali ya baba yao. Kwa Ukristo ufuate, ni koti imesema juzi. Mpe huyu wa mwisho. Hakuna mtu anaweza challenge hiyo, wake ndio the fact remain. Mpe huyu wa mwisho. Huyu naona kidogo kama akapitia mahali. Huyu wa mwisho huyu hajapitia mahali.
Huyu wa mwisho hajapitia, huyu hajapitia, huyu
Hebu mpe tumsikie. Haki hatutaki mtu amepitia sehemu. Tunataka mtu ako soba.
ako na kalamu yake.
Haya. Hebu hapa kidogo kidogo tu tumuone. Kaka wanakuita nani?
Mimi naitwa James Momanyi, Bosire Muyande, ya sana.
Momanya ayembioli. Wailile buya. Aha.
So, the question I want to ask you is this one question.
Ngiogoteva. Aha. Unajua, acha nikwambie. Kwa nini nimeongea hivyo? Jana kuna mtu pale alisema hii ndio shetani mkubwa sana huyo pale jana. Hakujua naelewa chenye anaongea, lakini mimi nilipita tu, lakini Allahu yaalam.
Lakini haikuwa hiyo.
Uliza tu swali, uliza swali.
Mimi ningekuwa nauliza hivi. Kati ya Ukristo sisi tuna ile harusi.
Kati ya Ukristo, harusi.
Mimi nimeoa mwanamke,
Kristo unaoa mwanamke
naweka pete,
na unaweka pete,
alafu ndio naambiwa ya kwamba nimeoa kwa Ukristo kamili.
umeoa kwa Ukristo kamili. Asante.
Ninapenda kuuliza, kati ya Uislamu nyinyi mnakuanga na nia gani wakati kati ya bibi umeoa, mko na ni nini inaonyesha ya kwamba wewe umeoa kamili?
Naam. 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 Asante, mpe huyo. Kwanza hiyo ndoa yenu labda iwe kidogo ni fani kidogo kupande yangu, kwa sababu wewe umesema unaoa unaweka mtu pete anakuwa bibi yako. Kwanza katika Uislamu, katika ndoa hauwezi kuoa binti, unaambiwa kwanza oeni katika wale mnaowapenda katika wana 4:3 Qur'an.
4:3 Qur'ani.
Nikufafanulie, maanake Uislamu ndio iko na ndoa.
Ehe,
Uislamu haina kitu inaitwa road test. Nyinyi mnafanya kitu inaitwa road test, ndio unavalisha hiyo. Unachukua msichana mnakaa naye hapa jenga, anakuzalia watoto watatu, alafu ndio unaenda kanisani unavalishwa hiyo ring. Hiyo haikubaliki. Sikiza vizuri. 4:3.
4:3 inasema hivi, inasema hivi, na kama mkiogopa kutokuwafanyia uadilifu mayatima,
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
basi ogopeni vile vile kutokuwafanyia uadilifu wanawake.
lazima ufanyie mwanamke uadilifu.
Basi oweni mnawapenda katika wanawake.
Basi mpe microphone. Kitu ya kwanza inayoangaliwa katika Uislamu ni je, unampenda ule mwanamke unayemuoa? The first priority, unaambiwa uoe yule mwanamke unayempenda. Pili, umempenda msichana ndio huyu.
Step ya pili unachukua, unaenda kwao. Lazima baba yake akubali kupatiana yule msichana kwako. Baba akikubali, ndio unamuingiza shekhe msikitini sasa. Basi inafanywa dua, usaozeshwe yule msichana kwa ruhusa ya nani? Ya baba. Hauwezi chukua msichana ukakimbiza msikitini mkaoana na baba hajui.
Ningependa kuuliza hivi.
Tulia sasa, shahidi kuwa mmeoana kwanza ni mzazi wake, ndio anajua mimi nimepatia Momanyi msichana. Shahidi wa kwanza babake anajua Momanyi ndio ako na msichana wangu, sio ati mchungaji wako ndio anajua. Ni baba ya mtoto. Huwezi chukua mtoto wa mtu ukafunge ndoa bila baba, ruhusa ya babake, wazazi wake. Hiyo ndio ndoa ya Kiislamu. Hii mambo ya pete sijui nini sijui, tulia. Wewe umesema mnavaa pete. Pete mlitoa wapi katika Biblia? Hakuna kitu kama pete. Ilitoka wapi? Pete sio saini ya kusema umeoa mtu. Kuna watu wanapendana, wasichana anapatiwa pete, anaenda na hajaolewa. Sisi Waislamu, ili ndoa isihi, lazima kwanza iwe baba ana ruksa na witness wale watakuja pale. Wale ndio mashahidi, fulani alioa binti wa fulani.
Sasa
Short and clear.
ninauliza hivi.
Naam.
Sasa mimi kama nimeoa mwanamke, basi sina pete, yeye hana pete.
Naam.
Nani wale wa nje, nani anaweza tambua huyu ameoleka ama hajaoleka?
Kwani mke wako anaenda huko nje kujitangaza ameolewa ama hajaolewa?
Lazima.
Bibi wako ni waisho, sio mambo ya kwenda kutangaza huko nje. Ndio nikakwambia mtu mwingine akimuona huko nje, kwa sababu sharti lazima aende akaulize babake. Akienda kwa babake atakuwa pana, huyo msichana asaolewa na Momanyi. Hiyo ndio utaratibu wa Uislamu, sio mambo ya mapete. Pete zinavaliwa hata na waimbaji, tena wanajaza pete na wana wake.
Haya, ya pili,
Lete ya pili tumalizie, manake naambiwa muda dakika moja.
katika kwa Biblia mimi nimezaliwa katika kanisa ya Kristo.
Ya Kikristo, asante. Hakuna mtu anazaliwa katika kanisa ya Kikristo.
Ninasema kwa upande wangu, na mimi nataka niende kwa kanisa ya Kiislamu.
Asante. Uislamu. Naam.
Mimi naweza ache kupenduka niende kwa njia kwa kanisa ya Kiislamu, na nimetoka kwa njia kwa kanisa ya Kristo.
Naam. Asante sana. Kwa mfano, tukaa na hiyo Michael, babu yako wa babu yako hakuwa Mkristo, kwa sababu Kristo uliletwa na missionary. Anapata vizuri eh? So wazee wetu wa Mau Mau hawakuwa Wakristo. So ni Ukristo uliletwa, wakahubiri ajenda zao, watu wakakubali, wakawa Wakristo. So kugeuka kwako ni wewe kile ulichokiona ndani ya Uislamu, ukaona Uislamu ni haki na haya yanayosemwa ni ya ukweli, ukatoa uamuzi wako, kama vyenye labda babako ndiye alikuwa Mkristo wa kwanza katika familia yenu. Kwa sababu wale wa zamani kama sisi upande wa Kikuyu watu hawako Wakristo, walikuwa wanaabudu wakiangalia Mount Kenya, walikuwa wana face Mount Kenya. Na hivyo hivyo nilipokuja mimi nikawa Muislamu kwa sababu nimeona nimerudia tabia za babu yangu, walikuwa wanafuata wakiangalia Mount Kenya, walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja na hakuwa na mtoto, na hivyo hivyo ndo naamini saa hii. Walikuwa wanaamini mwanaume ndiye anaongoza katika ibada, na hivyo hivyo ndo Uislamu mpaka saa hii. Nikaona mimi ndio nimetupa mbao, nikaingia katika Uislamu.
Ya mwisho,
Ya mwisho, kumbe hiyo usaelewa. Asante, wewe mzuri kuelewa haraka.
kutoa
Fungu la 10.
dhabahu ama kuchinja kondoo katika familia ama kuchinja katika ndio ni yani ile yani kuchinja kondoo ili kama ni mambo mengine ambayo imeharibika kwa familia yangu, ninachinja kondoo alafu ndio ni ikuwe sawa.
Naam. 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 Ikuwe sawa hiyo mambo.
Iko njia gani?
Hiyo ni ushirikina. Kichinja kitu ati ndio mambo yako yawe sawa, hiyo ni ushirikina. Ushirikina imekatazwa. Lakini katika sisi Waislamu kuna utaratibu wa kuchinja. Kwa mfano umezaa kijana, kijana anachinjiwa mbuzi mbili. Ukizaa msichana unachinja mbuzi moja. Napata vizuri. Wakikuyu wa zamani walikuwa kijana akizaliwa wanasema zile sijui utazitaje na Kiswahili 5, lakini kwa msichana wanasema 4. Napata vizuri eh? So hiyo ni utaratibu, lakini hauchinji uondolewe kitu fulani. Ukitaka kuna matatizo nyumbani, muombe Mungu, Mungu atakuondolea.
Mimi
Kama ni uchawi, Mungu atakuondolea, kwa sababu Mungu hawezi kushindwa na uchawi.
ya mwisho na nitoke.
Na kabla hujatoka, sadaka sasa ndio nataka nikufunze. Sadaka haipelekewi mtu mmoja. Sadaka inapewa maskini. Sadaka haipewi tajiri.
Wewe si utoe sadaka upatie mtu ambaye ni kiongozi wako anatembea na Range Rover na wewe unatembea miguu, itakuwa hapa kidogo hakuko sawa. Sadaka, wewe uko na viatu, unaona jirani yako hana viatu, unampa sadaka, ananunua viatu. Huyo jirani yako anakuombea Mungu, mambo yako yanafungukiwa.
Ya mwisho ni hiyo.
Hata fungu la 10 ni hivyo hivyo, upelekee masikini. Masikini anakuombea kwa Mungu, mambo yanafungukiwa. Na ndio Uislamu ulivyo namna hiyo, na hiyo ndio haki.
Hapo tunakubaliana.
Asante, kumbe unakubali na unapelekanga huko. Haya, malizia mwisho.
Ya mwisho ni hii. Mimi sina mtoto na bibi yangu hana mtoto, na tumekaa naye miaka 20 ama miaka 10.
Wewe una mtoto. Pole, lakini Mungu ndiye anapeana watoto na bibi yako ana mtoto. Oh, sala tayari eh?
Nimejaribu
Basi ngoja ngoja.
Malizia kiasi.
Kwa ajili ya sala tu tunaomba tusije tukafunga kwa sababu tutamalizia hata njoo hapa kesho kutwa atakuwa pale.
hiyo swali ilikuwa ya
Sala ni muhimu sana, na kwa sababu time nayo nimekimbia, lazima tuwahi jamaa. Jamaa fadhila zake ziko juu, so tunaomba radhi, tutakuwa pale kuanzia Wednesday, tutakuwa pale nje ya msikiti mpaka Jumapili. So tunamalizia tukisema hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kama mtu anataka kusilimu anaingia tu hapa msikitini. Kusilimu hakuna mambo ya membership card. Ukisilimu unaingia msikiti wote duniani. Yaani wewe ukisikia sala imefika unaingia hapa.
Sio kanisa ya bure.
Asante. Na yule mwanaume labda Mkristo angependa kusilimu ako tayari.